Nilikuwa Turkana, nilikuwa Samburu. Watu wengi wamepoteza mifugo yao, wamepoteza maisha yao. Tukiongea mashule karibu 15 hayajafunguliwa. Tukiongea magari ya polisi imechomwa juzi kule Turkana. Na ndio leo nimeambia waziri wa defense, nimeambia waziri wa internal security waketi chini, hiyo area yote ambaye tuko naye na matatizo, from tomorrow everybody mwenye ako na bunduki ambayo sio halali, ambayo hajapatiwa na serikali, they must surrender in 3 days. Na tumesema kwa sababu wale watu wamekuwa wajeuri, wamekuwa na kiburi mingi. From tomorrow we are moving into that area and we will not leave that area until every illegal gun has been returned, until all children have gone to school, until we have stopped this menace. Tutakuwa na polisi pale, tutakuwa na wanajeshi pale. So tunataka kuwaambia watu wenye wanapenda amani, kama uko na bunduki ambayo hujapatiwa leseni na serikali, rudisha. Na wale wengine wote tunataka watoto wetu warudi shuleni. Tunataka kila mtu arudi shambani, kila mtu achunge ng'ombe yake. Hakuna haja ya kuchunga ng'ombe ya mtu mwingine. Kila mtu achunge ng'ombe yake, watoto wetu warudi shule, because we cannot continue to lose lives. Our children cannot continue to be out of school. We cannot continue to lose our security officers.